Siri kwa Wakenya, maana Wakenya wamekuwa wakichezewa kila uchao. Tunajua michezo ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ukiangalia saa hii kuna kijana ambaye anajiita Osama Loreto ambaye ameenda ameokotwa kule chini kule chini kule OTC ili aende aseme ati yeye ndo mkubwa wa Gen Z. Hii game ambayo imepangwa na Charlene Ruto, imepangwa na Itumbi ili wakuja waseme ati Ruto ameshaelewana na Gen Z. Tunajua hii ni PR ambaye Ruto ametaka dunia mzima ione ameweza kukuja pamoja na Gen Z na wameongea. Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo mtupu, na tumekataa hilo jambo. Tunasema hakuna Gen Z hata mmoja alikuwa katika kile kikao cha State House, hakuna. Hao walikuwa ni wenye wameenda wamenunuliwa. Ukiangalia kama huyu mwenye anajiita Osama Loreto huyu ambaye amepatiwa milioni 5 anasaliti wana Gen Z, anasaliti vijana wenzake. Tunakuambia Osama, hii pesa umepatiwa hii ndio itanunua jeneza lako, hii ndio itachimba kaburi yako. Hii pesa umepatiwa uende usaliti wa Kenya. Tunatoka tunapigania taifa letu, tunapigania uchumi irudi chini, tunapigania financial bill iondolewe, tunapigania ushuru iteremshwe, na wewe unadanganya, unaenda pale State House na mikora wengine matumbocrat kama wewe, ati muende ndo mkuje mseme ati nyinyi ndo wakubwa wa Gen Z. Wacha tukwambie bwana, na hii kitu sitachoka kusema, Gen Z haina kiongozi. Kiongozi wa Gen Z ni yule ambaye amefika mwisho kwa maisha, yule ambaye amengojea zile ahadi za Ruto na hazijawahi timia. Inakuanga tu tutapanga, sijui tutafanya nini. Hizo ahadi za Ruto zenye zilikataa kutimia, huyo ndo Gen Z ambaye amesoma lakini hakuna hata msaada wote. Ako na degree, ako na masters, ako na diploma, lakini sahii anauza sukuma kwa kibanda, lakini sahii anachimba mitaro, lakini sahii anaenda mjengo, lakini sahii anapika chapati kwa barabara. Huyo ndo mkubwa wa Gen Z ambaye amefika mwisho kwa maisha, amefika mwisho, maana zile ahadi zitatimia. Ndo sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Ruto, wacha kuchezea Wakenya, wacha kutuzungusha, unatuzungusha hapa kule. Sisi tumeshasema wale walikuwa State House, hao sisi tuwajui na tuwatambui. Hiyo ni project ya State House, hiyo ni project ya serikali, na tunasema Osama Loreto ni project ya serikali na wenzake wenye alikuwa nao pale kina Lewi, hao ni project ya serikali. Sisi hatujui vitu kama hizo. Mwana Gen Z yeye hawezi bebwa hivyo, hawezi bebwa tu ni kama sijui nini. Sisi tumekataa, na sisi tunasema kwa umoja na kwa pamoja kama Gen Z, hatutambui wale walikuwa pale State House. Hiyo ni project ya Itumbi, ni project ya Charlene Ruto, ni project ya Ruto na ni project ya serikali ya Kenya kwisha. Hiyo sisi hatujui. Kwa hivyo sisi hatutaki mambo ya kwenda kuzungushwa zungushwa. Na kitu ingine nasema hivi, wewe ambaye ni mbunge wa Dagoretti ambaye unajiita sijui ni Kiarie, tunakuambia hivi, 2027 hauoni hiyo kiti tena, hautaiona. Utarudi kukuwa ridiculous, kwenda kufanya ma ridiculous zako, uende uakti ukue Moi, uende uakti ukue Njonjo, hiyo yote ni yako. Saa hii imefika mwisho. Wewe ndo ulikuwa unapanua mdomo, unaongea vibaya, unaona vile umepanda juu. Wacha tukwambie, Mswahili alisema aliye juu mngojee chini. Sasa tunaenda kukuona hapa chini, na ndo utakuja kujua mwana Gen Z yeye ndo upanga, yeye ndo slasher. Tunaenda kuwa slash nyinyi wote, nyinyi wote tunaenda kuwa slash. Hii mambo ya kuja kusema hati mnataka kuchezea chezea watu haitakuwa tena. Hii mambo hati mnakuja, tunasema Mheshimiwa Rais, kama kweli unaona wewe ulikuwa unajiita rais wa hasla, Ulikuwa unajiita muungwana. Mbona usijitokeze kimasomaso? Wacha kwenda njia za mkato. Wacha kwenda njia za panya mrenge. Jitokeze kimasomaso. Kuja hata hapa Jacaranda. Ukuje useme unataka kukaa chini na wana Gen Z. Wacha kwenda kujificha huko State House. Wacha kutumia sijui Twitter. Wacha kutumia sijui nini. Jitokeze kimasomaso. Ukuje uongee na Wakenya. Ni Wakenya ndo wanakutoa hapo. Na wanakutoa kwa sababu ahadi zako za uongo. Na bado hata bado ijaisha masiku. Hivi karibuni umekuwa kule ng'ambo. Umetumia milioni 200. Unakuja kudanganya Mkenya mwenye amesoma, mwenye ana akili zake, ati umetumia milioni 10 na ni marafiki wamekuchangia. Surely, wacha nikwambie Mheshimiwa Rais, tunakuheshimu, lakini vile unajaribu kuelekeza Wakenya, hiyo tunaona tutaelewana. Tutakuheshimu tu kwa sababu wewe uko kwa sababu wewe ni mamlaka ya rais. Lakini mambo mengine hapana. Hiyo hatutaelewana kabisa. Lazima usimame uambie Mkenya vizuri. Wewe ndo ulikuja ukasema kabla uingie kwa urais, ulikuwa una kashifu mwenzako mwenye aliondoka ambaye ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Unamkashifu, unasema sijui mafuta imepanda, unasema sijui anaumiza Wakenya. Kumbe ulikuwa tu unajaribu kujipaka mafuta. Wewe ndo utakuja kukua mbaya zaidi. Sasa hii vile uliingia kwa uongozi, ukiangalia hata huna huruma, umebomolea Wakenya manyumba. Na wale wenye umewabomolea wengi wao ni Wakikuyu. Sisi tunasema hivi, na hao ndo walikupatia kura kwa wingi, hao ndo walikuchagua wakakuweka hapo. Saa hii umewageuka. Tunasema hivi, sisi sasa tumepoteza imani na wewe kabisa. Tumepoteza imani na wewe kabisa. The way tulikuwa tunafikiria, kumbe sio the way iko. Ndio anasema heri shetani unayemjua kuliko malaika unayemsikia. Tumejifunza Wakenya, tumejichuna masikio. Na ndio kwa maana mhenga akasema sikio la kukufa halisikii dawa. Maana ati sisi tulikosa kusikia sana maneno ya former president Uhuru Kenyatta. Tulikosa kusikia, hatukuwa tunajua itakuja kuwa hivi. So sisi tunasema hivi kama wana Gen Z na Wakenya kwa jumla, sisi tuko na kauli moja na tuko na uamuzi moja ambayo tunasema tuko na vision without mission hakuna kitu. Mission yetu tunasema lazima hii serikali muongo, hii serikali imekandamiza Wakenya, hii serikali ambaye haina huruma, hii serikali ambaye hata haiwezi hurumia hata mjane. Mimi nashangaa yule mtoto alikuwa anazikwa jana. Tunajiuliza kama Wakenya, huyu mtoto alidisappear kivipi? Hiyo ndo swali tunajiuliza kama Wakenya. Na alikuwa anaenda kuzikwa jana, alidisappear kivipi? Hiyo kitu inauma sana. Inauma sana. Nikisikia Mheshimiwa Rais, mtoto mdogo kama huyo amepigwa risasi 8 na unasema bado ako hai. To be sincerely, vaa kiatu cha mama ya huyo mtoto, utafeel aje? Utafeel aje? Utafeel aje mheshimiwa? Hii serikali itafeel aje? Tulisikia uchungu sana sana. Na hiyo ndo kitu inafanya Wakenya hawawezi samehea hii serikali ambayo iko uongozi kwa wakati huu.